Ujambo mtazamaji na msikilizaji wa yanayojiri mitaani TV, karibu tena. Hii ni historia ya nchi ya Gambia ambayo inaletwa kwako na yanayojiri mitaani TV. Karibu. Historia ya Gambia. Historia ya Gambia inahusu eneo la Afrika Magharibi ambalo wakazi wake leo wanaunda Jamhuri ya Gambia. Eneo la Gambia lilikuwa sehemu ya dola la Mali na dola la Songhai. Nchi kama ilivyo leo imepatikana kutokana na mvutano kati ya Uingereza na Ufaransa wakati wa ukoloni. Mwanzoni Uingereza ulitafuta tu njia ya maji kwa ajili ya biashara bila kujali utawala wa nchi. Mapatano kati ya Ufaransa na Uingereza baada ya vita vya Napoleon yaliimarisha hali hiyo. Wafaransa walichukua eneo lote kubwa la Senegal na Waingereza ile kanda ndogo ndani ya Senegal. Tangu uhuru wa nchi zote mbili palikuwa na mpango wa kuziunganisha kwa ajili ya shirikisho lililoanzishwa mwaka 1082, lakini Gambia ilitoka katika mapatano hayo mwaka 1089. Hadi mwaka 1094 Gambia ilifuata mfumo wa demokrasia ya vyama vingi, lakini mwaka ule uasi wa wanajeshi ulipindua serikali na kuwa chanzo cha utawala wa Yahya Jammeh aliyekuwa kiongozi. Kwanza kama mwenyekiti wa kamati ya kijeshi, baadaye kama rais aliyechaguliwa mwaka 1996 na tena miaka 2001, mwaka 2006 na mwaka 2011. Isipokuwa mwaka 2001 wapinzani na watazamaji wa nje walilalamika vikali ya kwamba kura hizi hazikuwa huru. Mwaka 2013 Yahya Jammeh alitoa Gambia katika Jumuiya ya Madola kama chombo cha ukoloni mambo leo. Mwaka 2015 Yahya Jammeh alitangaza Gambia kuwa nchi ya Kiislamu na mwaka uliofuata alitangaza Kiarabu kuwa lugha rasmi badala ya Kiingereza. Katika uchaguzi wa rais wa mwaka 2016 vyama vya upinzani viliungana na mgombea wao Adama Barrow alishinda. Awali Yahya Jammeh alikubali kushindwa, lakini baada ya siku 4 tu alitangaza kwamba alitaka kubatilisha matokeo ya kuwa na uchaguzi mpya. Wananchi walianza kubabaika na kuwa na wasiwasi, walianza kukimbilia nchini Senegal. Na tarehe 19 Januari mwaka 2017, rais mteule aliapishwa katika ubalozi wa Gambia huko Dakar. Halafu wanajeshi wa Senegal, Nigeria na Ghana walivamia nchi ili kumwondoa madarakani Yahya Jammeh kwa idhini ya Umoja wa Mataifa. Tarehe 21 Januari, Yahya Jammeh alikubali kuachia. Hii ni historia fupi ya nchi ya Gambia. Mtazamaji na msikilizaji wa yanayojiri mitaani TV, ili uweze kupata historia za nchi mbalimbali, tafadhali tunakuomba subscribe, like kisha ucomment. Hii ni yanayojiri mitaani TV.